Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa sema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii njooni. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Mtazamaji wa Star TV na Star Religion, kama unajiunga nasi, kipindi ni Matendo ya Kanisa. Tupo katika kanisa la Waadventista Sabato kanda ya Nyamatara, ni mtaa wa Sumve, na hapa tupo katika hitimisho la sikukuu ya vibanda ambayo inahitimishwa leo hapa katika kanisa hili la Waadventista Sabato Nyamatara. Na nyuma yangu hapa ni miongoni mwa kwaya zinazotumia ladha ya mpingo kama unavyosikia kwa mbali kule, ni kwaya Sinai kutoka Maswa. Wanakuja na wimbo wao mmoja unaosema tutasamehewa dhambi, na mara baada ya hapo atakuja mchungaji mnenaji mkuu wa sikukuu hizi, Mchungaji Joseph Matekele. Yeye ni mchungaji kutoka pale mjini Mwanza, Igelegele. Anakuja na somo linalosema wito wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mimi ni Yohana Benjamin, kwa uzuri kabisa, karibu tuambatane sote kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakaposema tamati. Lakini pia nyuma ya kamera Bwana Isaac yupo kwa uzuri kabisa. Asante kwa kuwa pamoja nasi bwana kaka. Asante, karibu tuambatane sote na Star TV na Star Religion. Karibu sana waimbaji.
Tutasamehewa dhambi tukiziungama, hata tukiwa kweli tumetenda maovu kiasi gani. O Baba, Tunatanga mbali kwa kunena pia kutenda. O Baba, tusamehe. Kila siku tunatanga mbali kwa kunena pia kutenda. O Baba, tusamehe. Mwokozi wetu Yesu ndiye muombezi kwenye kiti cha rehema, usiku na mchana anatuombea. O Baba, wasamehe, pokea maombi yetu pia na shida zetu. O Yesu, twakuomba, pokea maombi yetu pia na shida zetu. O Yesu, twakuomba. Kila siku tunatanga mbali kwa kunena pia kutenda. O Baba, tusamehe. Kila siku tunatanga mbali kwa kunena pia kutenda. O Baba, tusamehe. Kila siku tunatanga mbali kwa kunena pia kutenda. O Baba, tusamehe. Kila siku tunatanga mbali kwa kunena pia kutenda. O Baba, tusamehe.
Kwamba mwanzapo kuyaona mambo hayo, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu. Na ndio sababu Yesu katika hiyo Mathayo niliyosema 13 mstari wa 16 anatuambia yamebarikiwa macho yetu, yamebarikiwa masikio yetu, kwa sababu macho yanaona na masikio yanasikia, ambayo mambo ambayo manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona, walitamani kuyasikia, hawakufanya nini? Walishagalala mauti. Leo tunayaona sisi, masikio macho yetu yamebarikiwa, tunayasikia sisi, masikio yetu yamebarikiwa. Baadhi ya mambo hayo ni yapi? Tusome Mathayo sura ya 24 mstari wa 4 hadi wa 7. Na utakapopata muda usome Mathayo sura yote hiyo.
24 mstari wa 4 hadi wa 7 imeandikwa, Yesu akajibu akawaambia,
Ndio Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye,
angalieni mtu asiwadanganye. Mafundi mitambo, hii mic inaleta shida. Angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo,
Ndio wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, watawadanganya wengi.
na watawadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
na matetesi ya vita. Angalieni
Angalieni
msitishwe.
msitishwe. Haleluya.
Amina.
Yesu alikuwa anawapatia msimamo, anasema wengine watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Leo hayo yametokea miji sehemu mbalimbali, wametokea watu wanasema mimi ni Kristo, sijui mimi ni nani, mimi ni Mungu. Wamekuwa na wanafunzi 12. Hayo yametokea, japokuwa sio Nyamatara, japokuwa sio Tanzania, lakini mambo yametokea, watu wametokea wakijiita mimi ni Kristo. Tumekuwa tukisikia, tumekuwa tukiona. Yesu aliendelea kuonya mapema, anasema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Je, leo vita havipo? Hatusikii vita hata hapa Tanzania tu tulishakapigana miaka hiyo, mwaka 78 na 79 kulikuwepo vita kati ya Tanzania na nini na Uganda, vita vya mikabila, vya kikabila, kabila fulani na kabila fulani, au ukoo fulani na ukoo fulani. Watu wa Mara wanalifahamu hilo. Naona mambo ambayo yanatokea Tarime mpaka serikali kuamua kuweka kanda ya kipolisi ni kwa sababu tu ya vita vya kikoo. Ukoo fulani unapigana, watu wanauana. Mambo hayo Yesu aliyasema tangu zamani, leo yanatokea. Mauaji sio kitu siri, watu kubaka limekuwa jambo la kawaida. Maajali nchi kavu, ziwani, ni wapi? Tunajua, tunayaona katika vyombo vya habari, tunasikia yanatendeka. Yote hayo Yesu aliyasema. Ehe.
Angalieni msitishwe.
Sasa hayo yote yanapotokea, ninyi watu wa Mungu ambao tayari mmemkubali Kristo kwa Bwana Mwokozi wenu, na wale ambao bado hampo mnanisikiliza huko, mnaposikia hayo angalieni msitishwe. Haleluya!
Amina.
Ndio
Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, maana Yesu anahitaji, anasubiri neno lake lihubiriwe, lifike kila kona, kila mmoja asikie. Ibaki tu kusema nilisikia, nilielewa, nikaamua mimi mwenyewe kupotea. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo hatupaswi kutishika, hatupaswi kuwa na hofu, hatupaswi kushangaa. Tunapaswa tu kusema asante Yesu, mwaka huu umenionyesha hili, mwaka huu umenionyesha habari ya korona, umenionyesha kipindupindu, umenionyesha hili, yote haya magonjwa uliyasema. Najua kwamba karibu utakuja, nisamehe dhambi zangu, nipokee Kristo. Magonjwa yote yanatukia, Yesu aliyatabiri, japokuwa si kwa kutaja majina, leo yanatukia. Sasa hivi watu wanashangaa, wanauliza baada ya korona kuna nini? Mungu ndiye anajua. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kinachohitajika ni kutokuwa na hofu, kutobabaika, ni kuendelea kumtukuza tunani,
Mungu wa mbinguni.
na kila linalotendeka lazima tumtangulize Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikimshukuru Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli, baada ya korona kuingia akaenda kwenye maandiko matakatifu
Amen.
kwamba lazima tumwangalie nani?
Mungu wa mbinguni.
Mungu. Kwa hiyo aliendelea kuunga Biblia mkono kwamba msihangaike, msitikisike, msishangae, mwangalieni nani? Na ndio akatangaza kuomba siku 3, watu wakaomba, korona ikakimbia.
Mungu. Amen.
Ilipokimbia akaendelea kuangalia maandiko, yakasema shukuruni kwa kila nini?
Kwa kila jambo.
Jambo. Jamani ye, tumshukuru Mungu kwa siku ngapi?
Tatu.
3. Leo tunadunda. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo matatizo yote, shida zote zinapotokea, lazima tumwangalie Mungu. Na ndio sababu leo na Yesu anatuita tunapokuwa katika changamoto hizo na wasiwasi hizo, Yesu anatuita. Ndio sababu somo linasema wito wa Yesu kwa kila mmoja. Yesu anatuita akisema nini? Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Tutaongea tu hapo. Mathayo 11 mstari wa 28.
Neno la Bwana linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Ndiyo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini?
na mizigo,
Sio mizigo ile ya madebe ya unga, sio mizigo ya magunia ya udaga, sio mizigo ya magunia ya choroko, ni mizigo ile ambayo haionekani, inakuhangaisha wewe mwenyewe, inanihangaisha mimi mwenyewe moyoni, nasononeka, nakaa nimejikumbata, nashangaa, hata wakati mwingine nashutukia nasinzia tu, niko hapo kwa ajili ya mzigo nilio nao moyoni. Una mzigo gani wewe mwimbaji? Una mzigo gani wewe fundi mtambo? Una mzigo gani wewe mzee wa kanisa? Una mzigo gani wewe mshiriki? Yesu anaita, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini?
na mizigo.
Na mzigo. Ni wito kwa kila mmoja. Mwingine mke wake tu ni mzigo. Na ndio sababu mwingine anaweza kuona mke umekuwa mzigo, anaondoka, anaamua kuondoka nyumbani, anamwacha hapo na watoto, huyo anaenda. Mwingine mume wake ni mzigo, anaona huyu baba ni mzigo, anaamua kuondoka. Mwingine tu watoto ni mzigo. Mwingine mtoto anaona baba ni mzigo. Usikimbie. Kukimbia tatizo sio kukwepa tatizo. Tatizo ni kukabiliana nalo.
Nalo
Na sasa Yesu mwenyewe anatuambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini?
na mizigo.
Uwe Mwadventista Msabato, uwe Mromani, uwe sijui nani, uwe hujaamua kufuata Yesu, Yesu anakuita kwa sababu una mzigo. Wengine wana mizigo ya ugonjwa. Kila linalokusumbua ndani ya moyo wako ni mzigo. Haleluya.
Amina.
Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini?
Nitawapumzisha.
Endelea.
Jitieni nira yangu
Jitieni nira yangu. Nira wale wafugaji wa ng'ombe na wanaotumia maplau katika kulima, ni ule mti unaowekwa unaounganisha ng'ombe wawili, mnaita joki. Hiyo ndio nira. Jitieni nira yangu, kwa lugha nyingine jifungamanisheni pamoja nami.
nami mjifunze kwangu.
Maana ukisha jifunga nira pamoja na Yesu, mtatembea pamoja. Yesu ataweza kwenda magharibi, wewe ukaenda mashariki, au akaenda kusini, wewe ukaenda kaskazini, mtakuwa pamoja. Anatuita, anasema jitieni nira yangu. Haleluya.
Amina.
Mjifunze kwangu. Kwa nini tujifunze kwa Yesu katika kipindi hiki cha kufunga historia ulimwengu? Endelea.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa Yesu ni mpole, haleluya, ni mnyenyekevu wa moyo, haleluya.
Na amina. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nanyi mkisha jifungamanisha pamoja na yeye ambaye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, tutapata raha nafsini mwetu. Haleluya.
Amina.
Yesu anatuita sisi sote tulioko hapa. Wewe uliyebatizwa jana, Yesu anaendelea kuita, dumu katika Kristo. Unapokumbana na mzigo wote ule wa mwenye mawazo, shida zozote ambazo ni mizigo itakayo kupatia kusononeka, Yesu anasema njooni kwangu, umkimbilie Yesu. Haleluya.
Amen.
Sisi tuliokwisha kaa ndani ya kanisa kwenye ushirika miaka, unapokumbana shida, unapokumbana na matatizo, usimwache Yesu. Haleluya.
Amina.
Sema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na yeye atatupumzisha. Soma vitu fulani. Mara nyingi tumesikia wito, inasikitisha, tukiitwa kwa ajili ya makusudi, tunaitwa kwa ajili ya makusudi maalum. Sasa wito wa Yesu unatuhusu sisi wote tunaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, ili akatupumzishe.
Wito wa Yesu Kristo hauhusishi mizigo iliyobebwa na watu ikionekana, bali mizigo iliyoko moyoni na inayoweza kutuhuzunisha, inayoweza kukuhuzunisha wewe peke yako maishani. Haleluya!
Amina.
Huo ndio mzigo ambao Yesu anasema lete kwangu nitakupumuzisha. Mzigo ambao unaweza kukaa ukihuzunika, mwisho unakonda, unaambiwa, je, wewe ni mgonjwa? Nasema hapana. Sasa ni nini? Sema nenda kwa Yesu. Kuna mizigo ya dhambi ambayo imelemea watu, uongo, uzinzi, uchawi na mambo mengine, kama unavyoweza kusoma katika Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 22. Matendo ya mwili ni mizigo ile. Yawezekana ukawa unahangaishwa na moja ya mambo hayo. Muone Yesu, mkimbilie Yesu, atakupumzisha. Haleluya.
Amen.
Unaweza kukumbana na mzigo wa kiburi, kutojali mambo matakatifu, mkimbilie Yesu, atakupumzisha.
Amina.
Wito wa Yesu Kristo, wengi wanausikia wito huu, wanatamani sana kupumzika, lakini wanazidi kusonga mbele wakiwa wanakumbatia mizigo yao karibu sana na mioyo yao. Sisi tulioko hapa kwenye kambi la Nyamatara na wengine mnaosikiliza huko, hampaswi kukumbatia hiyo mizigo, tunapaswa tumupatie Yesu. Haleluya.
Amina.
Yesu anatamani kutubeba sisi na mizigo yetu. Halo,
Yes.
Yesu habagui. Maadamu tu umeshaenda kwake, anakupokea. Haleluya.
Amen.
Ni sawa na gari, alibagua abiria anayeingia, maadamu hafanyi fujo. Kwa hiyo ukienda kwa Yesu, mambo yote, fujo zote za uzinzi, fujo zote za uongo, fujo zote za ushirikina ukaziacha, anakupokea. Anasema karibu mwanangu, kama yule mwana mpotevu alivyopokelewa na baba yake. Haleluya.
Amen.
Alisema kwa sababu ulishaga kula pesa yangu, nenda huko.
Hapana.
Kwa hiyo ukienda kwa Yesu, nikienda kwa Yesu, Yesu hawezi kusema kwa sababu umekuwa mzinzi, kwa sababu umekuwa mwongo, kwa sababu umekuwa mshirikina, sikutaki. Anasema mwanangu karibu, anatukumbatia. Haleluya.
Amen.
Wito wa Yesu kwa watu wote. Sisi tulioko hapa tunasikia, na wale wote mlioko huko nje mnasikia, Yesu anakuita. Anakuita ukiwa pale ofisini. Anakuita ukiwa pale kwenye shughuli zako za ujasiriamali. Anakuita ukiwa kwenye utumishi mbalimbali. Kinachohitajika tu ni wewe kusikia sauti yake na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mizigo yote hiyo anaibeba yeye mwenyewe. Sihangaike kuhuzunika, sihangaike kusononeka. Yesu yupo. Kama mke wako unamwona mzigo, mwambie Yesu, atambadilisha. Kama mume wako amekuwa mzigo, mwambie Yesu, atambadilisha. Kama watoto wamekuwa mzigo, baba mama, mwambie Yesu, atawabadilisha. Haleluya. Na wewe atakupumzisha katika amani.
Amina. Amen.
Anapomaliza sasa anasema Yesu anapenda naye anatamani sana aibebe mizigo yao pamoja na wao wenyewe katika mikono yake yenye nguvu, na tena angependa kuziondoa hofu zao na mashaka yao yanayowanyang'anya amani ya pumziko. Haleluya.
Amina.
Tunakuwa na hofu na mzigo wa hofu, tunakuwa na mzigo wa mashaka, amani yote inaisha. Amani inaweza kuisha kwenye familia, na amani ikisha isha kwenye familia, imeisha isha kanisani, imeisha isha hata kule kazini. Kwa hiyo Yesu anakuhitaji wewe uliye na mzigo wowote ule, wa ugonjwa wowote ule, wa matatizo yote yale ya kiafya. Yesu atakupumzisha, maana yeye ndiye aliye na mkono wenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Hata ukiwa na ukimwi, hata ukiwa na korona, Yesu atakupumzisha maadamu tumemkimbilia. Akiona kwamba mimi nilipanga wewe ulale mauti kwa korona, anakutayarishia wokovu. Haleluya.
Amen.
Siku ile atakapokuja anasema, mwanangu, nilikupumzisha tu, sio kwamba ulikufa kwa korona, nilikupumzisha, njoo ukaurithi uzima wa milele. Haleluya.
Amena.
Kwa hiyo sio Tange tange, sikimbie, siende kwa wapiga ramli, mwisho napotea bure. Nenda kwa Yesu kwa kila tatizo. Yeye anatushauri kuwa sisi ndiye ni marafiki wake zake, tena tunapaswa kutembea pamoja naye, naye atatembea pamoja nasi kwa sababu yeye ndiye Bwana. Haleluya.
Amen.
Yesu mfalme mtukufu anakusudia kutuinua katika hali ya kirafiki pamoja na wale wote watakaokuja kwake pamoja na mizigo yao na udhaifu wao na matatizo yao. Kama una matatizo ya kiuchumi, njoo kwa Yesu. Una matatizo katika maisha, njoo kwa Yesu. Una matatizo ya magonjwa, njoo kwa Yesu. Una shida yoyote ile, we mwanafunzi, una matatizo, una shida ya kutoelewa masomo, njoo kwa nani? Kwa Yesu. Kwa Yesu ndiko kuna breki. Waimbaji walituambia magurudumu yanafanyaje? Yanasema mtakatifu, breki mtakatifu. Kwa hiyo yeye, kwake yeye kila kitu ni nani? Kwa hiyo ukisha enda kwa mtakatifu unakuwa mtakatifu.
Mtakatifu.
Haleluya.
Amina.
Sihangaike wala kusononeka. Leo mwimbaji hapa unaguswa kidogo tu, umenikwaza, nakimbia. Jua huo ni mzigo, mpeleke kwa nani?
Kwa Yesu.
Uchumi wako unayumba tu, unamwacha Yesu. Jua huo ni mzigo, peleka kwa nani?
Kwa Yesu.
Mke wako ameleta shida tu, unalia. Shida ambazo Yesu alisema zinatenganisha ndoa ni kifo na nini? Na uzinzi.
Na uzinzi.
Imepeleka kwa Yesu, imeshindwa. Yesu anasema sasa huyu amevunja viapo vya ndoa, na kubaliana na wewe mwanangu, kama hiyo ndoa imekata, huyu mama ameshindikana au baba, basi na kuweka hapo, utaolewa tena baadaye kwa mujibu wa maandiko. Kitu kingine hakuna. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mzigo wowote peleka kwa nani?
Kwa Yesu.
Uchumi wako unayumba tu, unamwacha Yesu. Jua huo ni mzigo, peleka kwa nani?
Kwa Yesu.
Mke wako ameleta shida tu, unalia. Shida ambazo Yesu alisema zinatenganisha ndoa ni kifo na nini? Na uzinzi.
Na uzinzi.
Imepeleka kwa Yesu, imeshindwa. Yesu anasema sasa huyu amevunja viapo vya ndoa, na kubaliana na wewe mwanangu, kama hiyo ndoa imekata, huyu mama ameshindikana au baba, basi na kuweka hapo, utaolewa tena baadaye kwa mujibu wa maandiko. Kitu kingine hakuna. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mzigo wowote peleka kwa nani?
Kwa Yesu.
Usema mzigo ya yeye anakupumzisha. Pumziko ni nini? Pumziko ni raha inayopatikana wakati tunapotupilia mbali kujihesabia haki, yaani hoja zote zinazotokana na misimamo binafsi. Lazima tujisalimishe kwa Yesu, ndipo tutakubali kupumzika mikononi mwa Yesu. Tena fanya yote yale aliyokuambia. Pumziko aliloliahidi au pumziko tuliloahidiwa ni kule kujua kwamba Mungu wa kweli, yeye ni Mungu wa kweli, na kwamba hamkatishi tamaa mtu yeyote anayekuja kwake. Haleluya. Hilo ndilo pumziko, kwamba yeye hawezi kukatisha tamaa mtu awaye yote.
Yote.
Hawezi kuambia umezini sana, hawezi kuambia umekuwa mwongo sana, hawezi kuambia kwamba wewe umekuwa mchawi sana. Anasema wewe ni mwanangu, angalia vitanga vya mikono yangu, hiyo misumari iligongwa kwa ajili yako, hiyo damu iliyochuruzika ni kwa ajili yako, ninakukumbatia mwanangu, hapa umefika. Haleluya.
Amen.
Lazima tukimbilie, sema hapa umefika mwanangu, hautakata tamaa, hautajuta. Kujitia nira yake nimeshasema kwamba ni kujifungamanisha pamoja naye, ni kwenda chini ya maongozi yake, ni kutembea pamoja naye, kwa sababu yeye ni mnyenyekevu.
Kwa hiyo atatupatia unyenyekevu, atatupatia ujasiri, atatupatia uvumilivu katika maisha yetu yote. Tutakuwa mashujaa. Haleluya. Ukisha mkimbilia, hata kama hujaamua kumfuata, ukaamua kumkimbilia na kumfuata, anasema unakuwa jasiri mikononi mwake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahala popote pale unapokwenda, unajua ninatembea na Yesu, niko chini ya ulinzi, niko chini ya usimamizi, niko chini ya mibaraka. Napaswa tumtumaini yeye mwenyewe peke yake. Kwa hiyo lazima tujifungamanishe pamoja na yeye. Tunapomaliza kujifungamanisha pamoja na yeye, tunafanya ni kitu gani? Tunajifunza kwake. Kisha jitia nira, tunajifungamanisha pamoja, kisha tunajifunza kwake. Je, tunajifunza kitu gani? Kisha anasema kwa kuwa mimi ni mpole. Tunajifunza kuwa wapole, tunajifunza kuwa wanyenyekevu, tunakuwa watulivu, wenye subira. Nasema sasa yatupaswa kujifunza unyenyekevu, yani kujikana nafsi. Usianze kusema mimi, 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 mimi. Akikutajirisha unasema mimi nimetajirika kwa nguvu zangu, nimefanya hili kwa nguvu zangu. Kama nilivyokuwa namwambia huyu mwalimu kwamba darasani kuna watu waliokuwa wanakupita na yeye amekiri hivyo, lakini leo yeye ni mwalimu kwa sababu amemkimbilia Yesu. Yesu akasema mwanangu njoo, na anaendelea kumbariki. Kwa hiyo yeye unapomkimbilia anakupokea akakubariki, usijivune. Haleluya.
Amina.
Mwimbaji, Mungu anapokubariki, Yesu anakubariki, ukawa na sauti nzuri, ukawa mwimbaji mzuri, usijivune, usijiinue. Haleluya.
Amen.
Fundi mitambo, Yesu anapokubariki usijiinue. Haleluya.
Amen.
Mafundi hapa wengine, mafundi ujenzi, Mungu anapokubariki usijiinue. Watumishi wa serikali, Mungu amewabariki katika hizo ofisi zenu, msijiinue, mumtangulize Mungu.
Amina.
Sisi kusema na kumpongeza Mheshimiwa Rais, hata anapoapisha sijui watu gani, anamwambia nenda kafanye kazi, lakini ukimtanguliza nani?
Mungu.
Mungu. Nimesikia mara nyingi hotuba zake akiapisha marais, akiapisha mabalozi, lakini anachosema nenda umtangulize nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo na sisi tunapaswa tumtangulize Mungu siku zote, tujifunze kwake. Ukimtanguliza Mungu unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mpole, unakuwa mtiifu. Kila analolisema kupitia maandiko yake, Biblia, roho ya nabii, miongozo ya kanisa, unalitenda. Haleluya.
Amen.
Maelekezo yanapotoka ngazi za juu unatekeleza. Maelekezo yanapotoka serikalini, maadamu hayaingilii imani yako, unatenda. Haleluya.
Amen.
Fanya biashara hapa, msikwepe kulipa kodi. Kwa pamoja, sikwepe kulipa nini?
Ndio. Kodi.
Kodi. Wewe ndiye wewe wa kwanza. Hata pale kama ni mtendaji aseme watu wote wangekuwa kama Waadventista wa Sabato kwa kulipa kodi. Tumuombe Mungu kwa imani. Anakuwa mshauri wetu, anakuwa kiongozi wetu, anatuongoza kila tunalolifanya. Anasema haleluya. Mwisho wa yote tutaupata uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wito wa Yesu kwa watu wote ni kwamba tunapaswa twende kwake, tujifungamanishe nira pamoja na yeye, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo.
Wa moyo.
Mizigo yetu ya magonjwa, shida, matatizo ofisini, sijui wapi, tumpe yeye, atatupumzisha.
Amen.
Mwisho wa yote ni uzima wa milele.
Amina.
Twende katika Isaya, wito wa Yesu. Mizigo mingine inayotuhangaisha nini? Isaya 1 mstari wa 18 hadi 20.
Neno la Bwana linasema, haya njoni tusemezane,
Ndiyo. Haya, Yesu anaendelea kuita, haya njooni tusemezane. Uwe Mwadventista Msabato, uwe mlokole, uwe padri, uwe sijui nani, uwe hujaamua kumpokea Kristo, yeye bado anapenda wote.
asema Bwana.
Anasema wewe ni mteja wa ufalme, sasa njoo msemezane na Yesu.
Bwana wabariki. Wale wote anasema sasa mimi nikianza kwa wale waliobatizwa jana, naomba Bwana niendelee kunisimamia, nitoe nguvu, nijiweke mikononi mwake na dhambi zangu zote na mizigo yangu yote anipumuzishe. Njoni hapa mbele, wale waliobatizwa jana, njoni hapa mbele. Bwana waimbaji, siwezi tu. Wengine mmepokea Yesu tu tukiwa hapa makambi, mmebatizwa. Huko nyiwe, huko wengine yawezekana kuna mwingine ambaye hajabatizwa. Hebu sasa, hebu ongea naye, angalia mkono wako wa kulia. Tayari? Hebu muulize uliye naye jirani, je, umebatizwa? Amesemaje? Kama hajabatizwa basi njoo naye hapa ili tuombe pamoja. Kama hajabatizwa njoo naye, tembea naye tu pole pole, ukinyatia, kwa sababu tunahitaji naye ampatie Yesu mizigo yake. Tembea naye tu pole pole, haja hapa mbele. Maadamu amekwambia je, umebatizwa? Akakwambia sijabatizwa, tembea naye. Kuwa hapa. Pastor wapatie mikono ambao hawajabatizwa. Njoo, hujabatizwa, tembea. Ukifika hapa wewe uliyebatizwa unarudi, tembea. Ambao hujabatizwa unasema na kupatia Yesu mikono, moyo wangu, macho yangu yapendezwe na njia zako. Punguza, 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 punguza. Tembea, tembea. Wale ambao hawajabatizwa tembea.
Kuifikia mbingu ni gharama kubwa,
Tembeeni mpaka hapo.
ni gharama.
Kama hujabatizwa njoo, tembea. Pastor atakushika mkono hapo, tembea, njoo, wala usimwangalie mtu yeyote, maana umeamua kumbatia Yesu moyo wako, umeamua macho yako yapendezwe na njia za Yesu. Tembea, tembea tu, usiogope. Na matatizo huko kwenye ofisi zako, njoo. Barikiwa binti yangu. Umehangaishwa na magonjwa ya kila namna, mapepo, njoo. Yesu leo anakemea. Tembea, usiogope. Kwa Yesu hakuna kuogopa. Shetani amekukamata, una nyumba mbili, una nyumba ndogo huko, na mke wako hajui. Wewe njoo kwa Yesu. Tembea. Barikiwa binti yangu. Tembea. Lolote lile ambalo shetani anakufunga kwenye biashara zako, umekaa ukichukua ukifanya mitambiko, njoo, njoo kwa Yesu. Yesu ndiyo mtambiko ulio pekee. Tembea. Nasema sasa nampeleka mizigo yangu kwa Yesu, biashara zangu napeleka kwa Yesu, mitambiko yote kwa heri. Yesu nisamee, njoo. Yesu ndiyo kimbilio letu. Mesema mwanangu, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Unapomaliza wimbo huo, uone, jiulize umepitia mangapi ambayo yamekutenga na upendo wa Yesu. Ni magonjwa au shida, misiba, kisiwepo kitu chochote cha kutenga na Yesu. Malizieni waimbaji wimbo huo. Njoo, njoo, kama bado unakuja njoo. Mzigo wako mpe Yesu, shida zako mpe Yesu, matatizo yako mpe Yesu.
Kiongozi hodari mkuu wa vita huyo Naamani, tena alikuwa mlemavu wa mwili mwenye ukoma, tena alisumbuka na bila kupona kwa miaka mingi. Mateka mmoja ni yule kijana alimsaidia. Kiongozi hodari mkuu wa vita huyo Naamani, tena alikuwa mlemavu wa mwili mwenye ukoma, tena alisumbuka na bila kupona kwa miaka mingi. Mateka mmoja ni yule kijana alimsaidia. Mungu wako aliyekuumba ana uwezo. Mungu wako aliyekuumba ana uwezo. Ewe Naamani, nenda mto Yordani, kaoge humo, ukoma wako utapona. Aliingia safari sita kupona, ile ya saba Naamani katakasika. Ewe Naamani, nenda mto Yordani, kaoge humo, ukoma wako utapona. Aliingia safari sita kupona, ile ya saba Naamani katakasika. Mimi na wewe leo hebu tujifunze kwake Naamani. Kamanda wa vita alishuka chini kule mtoni, nasi dhambi zetu tuzishusheni pale msalabani. Yesu atatutakasa na kutusafi kama Naamani. Mimi na wewe leo hebu tujifunze kwake Naamani. Kamanda wa vita alishuka chini kule mtoni, nasi dhambi zetu tuzishusheni pale msalabani. Yesu atatutakasa na kutusafi kama Naamani. Mungu wako aliyekuumba ana uwezo. Mungu wako aliyekuumba ana uwezo. Ewe Naamani, nenda mto Yordani, kaoge humo, ukoma wako utapona. Aliingia safari sita kupona, ile ya saba Naamani katakasika. Ewe Naamani, nenda mto Yordani, kaoge humo, ukoma wako utapona. Aliingia safari sita kupona, ile ya saba Naamani katakasika. Ewe Naamani, nenda mto Yordani, kaoge humo, ukoma wako utapona. Aliingia safari sita kupona, ile ya saba Naamani katakasika.
Shitale noi
Ateho onge wako mwina bolombi Eshigongo shakwe shitale noi
komwina bolombi. Shitale noi watolindaga kwenga kobyalwa.
Watolindaga kwenga kobyalwa Eshigongo shakwe shitale noi
Shitale noi watolindaga kwenga kobyalwa.
Watolindaga kwenga kobyalwa Eshigongo shakwe shitale noi.
Bano Mose o Yesu abachela. Bano Mose o Yesu abachela. Ingele seba mu moyo kwako chibi chako. Ingele seba mu moyo kwako chibi chako. Shele. Kongo mwina bolombi
Eshigongo shakwe shitale noi Ateho onge wako mwina bolombi Eshigongo shakwe shitale noi
shitale noi komwina bolombi. Shitale noi watolindaga kwenga kobyalwa.
Watolindaga kwenga kobyalwa Eshigongo shakwe shitale noi
Shitale noi watolindaga kwenga kobyalwa.
Watolindaga kwenga kobyalwa Eshigongo shakwe shitale noi.
Kutoka Maswa. Karibuni, karibuni, wakiambatana na wakina mama katika kanda ya Nyamatara kuja kutoa maji kwa ajili ya wageni wetu wachungaji pamoja na wainjilisti na master guide. Karibuni. Na waomba wazee wa kanisa kutoka Maswa wapite hapa mbele. Wazee wa kanisa kutoka Maswa mpite huku mbele. Vijana wa kiume shikeni urafiki kwa wanaume, wanawake mshike urafiki kwa wanawake. Mama aliye na katoto kadogo na yeye akaleta hapa mbele tuje tukaone hako katoto kakiwa na rafiki yake Esther Musa. Amekuwa nako, amekaa nako hako katoto wiki nzima, kamempenda na yeye anakapenda. Kila mtu awe na rafiki yake. Shika urafiki, shika urafiki, shika urafiki, mwimbaji yeyote. Wakina mama walio na mizigo kwa ajili ya wachungaji wao wapite huko nyuma ya waimbaji, wasimame huko huko. Mzee wa kanisa naye ashikwa urafiki na mjukuu wake, mwingine ashikwa urafiki na shemeji yake. Kale katoto nako kana rafiki yake.
Anaacha kuimba kwaya eti nina mtoto, lakini mama Giredi amekuja na mtoto wake, amependeza na Giradi apendeza. Bwana Yesu asifiwe. Mpiga picha, njoo uchukue picha hapa kwa mama mchungaji pamoja na Gradi. Amina. Sasa tunaomba wachungaji nao wajipange ili waweze kupata maji ya kunywa njiani wanapokuwa wakielekea nyumbani. Wachungaji jamani, mpite huku mbele ili kusudi muweze kupata chochote kile. Wachungaji, mwinjilisti, master guide, tunawaomba labda hapa tu.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni